Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Niko na mshiriki namba 10 hapa, amekuja pia kwenye msako wa Parimatch Bingwa msimu wa tatu, na tumeanzia Arusha actually. Tuko hapa Mavis Hotel kwa siku mbili leo pamoja na kesho. Atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, anachokifanya na tutapiga pia stories nyingine nyingi. Mambo, uko vizuri?
Poa, niko yente kabisa.
Umependeza.
Ah, merci beaucoup, grazie tanto.
Nini kime
Yeah, aikameku.
hiyo ni nini?
Hiyo aikameku. Yaani ni asante, zote hizo ni asante. Nikiongezea na asante ya kwetu ya Kiswahili, unaonaje hapo? Imetulia eh?
Nika unyama sana.
Yeah, man.
Mbona muonekano huu leo? Nini kime inspire hichi kitu leo kutokea?
Ah, mwanangu si unaona kuna bingwa baba yako. Afu ametujia hapa mwendo wa ngiriko, yani tumebidi yenyewe tuje ni wangu wangu yani. Eh, man.
Umependeza sana.
Eh, umerudia mara ya pili, inaonekana nimetisha kinyama.
Nimeipenda hii outfit. Sikutegemea kukutana na kitu cha namna hii leo.
Eh, Chuga hamna washamba baba yako. Eh, man, yani mashamba mambanga wote tumewaachaga huko Kishumundu. Yeah, man.
Umejipanga vipi kwenda kukutana na Bahati pale, Alia pamoja na Boy Boy mkali kama majaji wako siku ya leo?
Yaani kwanza majaji mimi siwaogopi. Nachoweza kufanya na kusema ni kwamba yani mimi nitaenda liza moto wangu inayolia. Ina maana wenyewe ndio watajua wanachaguaje baruti wanataka ipi? Yenye moto mkali ama yenye moto ambao ukilia mpaka unakuchoma na wewe jaji. Hapo ndo utajua mwenyewe sasa.
Kombe linarudi Arusha hili.
Babako, yani sio kitu ya kuongea taratibu man. Hiyo ni kitu ya kuchangamkia haraka haraka, manake sisi wenyewe hapa ushindi unatakiwa urudi bomani yani. Yaani kwa mwendo man. Chali wangu. Watu tushavurugwa saa mingi, tumetoka huko tulikotoka wenyewe hapa tuna machule kinyade.
Shiriki ni wengi, mbona unajiamini hivyo kwa kuweza kuwapiga chini baadhi yao hapo?
Mimi sijasema nampiga mtu wote chini man. Mimi najiamini mimi as me man. Ya mimi kama mimi mwenyewe lazima niji appreciate. Nisipoji appreciate mimi nobody can appreciate me man, nigga. Yeah man.
Kwako unahisi nini kitaenda kuulizwa kwenye stage pale ukifika?
For real I don't know, but what I know it's my career. Yeah man.
Kulo Flix.
Yeah man.
That's your name?
Yeah mama.
Birth. Birth name. In your name kabisa kwenye birth certificate.
My name. Yeah.
Okay. Ina maana gani?
It's my grandmother name.
Kulo Flix. Haina
Flix, it's my father.
Kulo?
It's my grandmother name.
Oh, so umepewa after your grandma.
Yeah.
Okay. Sawa. I've never heard of it. It's such a unique name. Sijai kusikia.
Thank you.
Uko poa lakini?
Niko poa kabisa.
Fresh, eh? Hiyo shati umekata?
Kabisa.
Umefanyaje?
Hii nimeiferenga.
Kwani kwa nini?
Nimeiferenga hadi kidogo, si unajua hapa Fiade nichikichia hata kimtindo ni aje.
Eh. Usiniambie. Okay.
Kwa nini usingechukua top kidogo
You're into
Eh?
ingekukaa vizuri? Top.
Top.
Eh.
Top kabisa top.
Eh.
Sasa na mimi sina najidesign mwenyewe sometimes unajua tena.
Ah.
Yeah man.
fashion, unapenda fashion?
Kabisa nilikuwa nafanyaga long time ago.
Kama nani? Designer, model.
Nilikuwa modeling.
Ulikuwa unafanya modeling. Mbona umeacha sasa?
Yeah, but matatizo ya duniani.
Ah.
Nilipata accident nikakaa kama 1 year. So nili stop kwanza kufanya mambo za modeling.
So sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi mimi naigiza.
Wewe ni mwigizaji.
Yeah.
Umeshaigiza movie ngapi?
Kwa kweli na kazi mingi sana maana na run YouTube channel yangu. Na pia hata ukiingia kwenye TikTok yangu na kazi, Instagram pia na kazi zangu. Yeah.
Oh.
Za kwako wewe kama wewe.
Za kwangu mwenyewe sijawahi kushirikishwa za watu.
Haujawahi kuwa approached kushirikishwa?
Bado.
Haujawahi kumapproach mtu yoyote?
Wako watu ambao nafanya nao lakini pia ni wa street. Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Natamani kama
Ngoja mimi nigize.
kusaidia.
Mimi nasikia kwamba wanawake wengi wa Chuga akimtaka mtu mtoto wa kiume wanaweza kuongea moja kwa moja.
Yaani kwamba akimtaka mtu anaongea naye moja kwa moja.
Sio kama
Yaani hawana uoga.
Sisi huko watu huko sisi hatunaga desturi ya uoga, nizamu ya uoga.
sasa mimi napita uniite, unisimamishe, unipe.
Haina noma chali yangu.
Tuone vitu vya kuona nakuaje. Mimi mtoto wa Dar es Salaam.
Sawa, hamna noma. Oya chali yangu ni aje man?
Shwari.
Nimekuelewa kinyama yani.
Wapi?
Eh?
Hapa hapa nilivyokuwa napita takia natokea kule. Yaani nimekukubali, yani muonekano wako ulivyokaa yenyewe ni mchumba laana.
Eh?
Ni mchumba yani unavutia, yani nakukula bila kachumbari, sikuweki pilipili wala ndimu man. Yaani hivyo vionjo hivyo vitazidi. Man. Yaani nimekuelewa nilipokuwa nakuja yani unanata. Yaani nikakuangalia unakuja ki Dar es Salaam man.
Mwanangu umelegea.
Ni noma man. Yaani huo mvutio unakuja kama bi harusi fulani, yani unanishawishi. Si unajua tena umenivutia yani kichizi man.
Wewe tunafanyaje?
Twende zetu kama vipi, nikubebe begani au mgongoni? Mbona umenasa tena kama dedi walk?
Sasa akikukataa unamwambiaje?
Akinikataa naambia ina kweli, nambeba tu begani, mimi naenda kummalizia ndichi. Tutaelewana naye huko ndichi kwa ndichi.
Una force.
Lazima ni force, haiwezi nipita hivi hivi.
Whether you like it or not inaitwa.
Popote vile.
No, ushakataliwa mara ngapi?
Kwanza mimi ukinikataa na kupiga.
Eh?
Desturi ya kwanza. Yaani angekataa hapa ni ngumi.
Kwa nini?
Sasa unanikataaje mchumba kama mimi mani, au ibuti ndo yeye ni aje? Si unajua tu ni mapigo haya Fekechetronics, lakini ndichi kuna maelekezo.
Unajua mimi nimekuogopa kwamba geto kutakuwaje sasa.
Lazima uogope, ndo desturi yetu watoto wa Chuga kutongoza hivyo.
Yaani unajua, yaani umenitongoza mpaka nikanajisi sasa mimi mtoto wa kike au wa kiume.
Huwa hatuna ustaarabu.
Kulo.
Yeah.
Mimi bana namfahamu huyu kama Kulorato.
Ndio man.
Kulo, umewahi kufumania?
Mwanangu nikifumania nahisi kwamba sijui nitaenda jela. Hiyo kitu sijawahi kutana nayo kabisa. Nahisi Mungu ananiepusha na hilo zaga.
Naam. Wewe ukimfumania mwanaume wako na best friend wako ni
Best friend? Yaani best friend kwanza namgeuza kitoweo, namkatakata vipande vipande, alafu nampa ule msela anamla.
Si unaonekana ni muuaji, utawezaje kuishi kwenye hili jumba?
Tunaishi tu babako, usio na wasiwasi.
Wewe ukiwa na hasira sana una control vipi hasira yako?
Na
Yaani mimi kwanza nikiwaga na hasira ndo nakuwa mpole kwa sababu akili inakuwa imesizi.
okay. Unatumia mihadarati?
Hapana, hapana. Situmii mihadarati kabisa.
Nini kinakuchangamsha au ni wewe umechangamka hivi?
Yaani by nature tu niko by nature.
Mambo ya Arusha. Nice.
Lazima tuwaiza kidogo. Kuna dishi fulani zina nanili fuse.
Zinayumba kidogo.
Fuse, baridi, baridi, vumbi, upepo, vote vya kwetu.
Kuna nati zimelegea.
Lazima tuchanganyikiwe. Watu wa Arusha tu automatic, yani tuko kama by nature. Nature yetu ilivyo, na ndo maana kuna tofauti wa Arusha na mikoa mingine. Yaani kwamba sisi watu wa huku tuko tofauti kidogo na watu wengine. Huwa hatufananiani na watu ambao kama watu wa Dar es Salaam, Mwanza, Singida. Yaani tuna utofauti wetu. Yeah.
Kulo, umewahi kuajiriwa?
Yeah, nishawahi kuajiriwa.
Ili kufanya uache kazi au uliachishwa?
Hiyo kitu nakumbuka ilitokea ise, ilikuwa ni mbaya sana. Kwa sababu niliajiriwa, alafu sasa sehemu nilikuwa nimeajiriwa kwanza yani ilikuwa ni nakaa reception. Kwa hiyo yani unajua tena mida ya walinzi. Kwa hiyo ilikuwa ikifika pale kamera zinamulika kila mahali. Kwa hiyo yani mimi nikifika pale, si unajua tena mida ya walinzi, nikitoka hivi ni aje fiade. Nikifika pale mimi nakataga nakata moto.
Wewe umeelewa?
Kwa hiyo nakata moto. Alafu sasa makamera mimi ni aje fiade, nilikuwa nikichungulia sielewi. Kumbe mimi nimewekwa pale reception. Kwa hiyo mwisho wa siku bosi wangu akawa amesafiri amerudi. Alafu sasa kitu kingine nilikuwa naita marafiki zangu waje pale, maana yake ilikuwa ni jumba la designing. Kwa nini wakija pale mapicha nini tunajizibua mapicha ya kutosha. Sasa kumbe kule ndani kuna kamera. Kuhusika yani kukata moto, kuleta watu alafu sio wateja kwenye ile biashara. Kwa hiyo yani iliniharibia hiyo nje ya boksi.
Kilichokufanya uajiriwe unadhani ni nini? Elimu yako au nini kilifanya kilikupa kigezo cha kuajiriwa na kuwekwa reception?
Hiyo ni siri, lakini
Au kielimu umefikia wapi?
kielimu ni hapo 4 tu babako. Lakini kilichofanya niajiriwe pale, kuna rafiki yangu mmoja nilikutanaga naye ni Mueurope. Mueurope alinitengenezea CV baba. Yeye nikikuletea hata pale ofisini kwako, huruki mjomba.
Sasa ushaniambia.
Sasa mimi nimekupa siri hiyo. Sasa hizi sidhani kama na plan za kuajiriwa, maana yake nimeshakuwa mtu mzima, najitafuta mwenyewe nijue nafanya nini kama mimi mwenyewe.
Kulo, huo muonekano wako ambao uko nao, unatupa ujumbe gani sisi wanaume kwa muonekano wako jinsi unavyokaa?
Kuajiriwa ni utumwa. Ndio chief. Sorry, umesema muonekano wangu?
Muonekano wako, mavazi yako, jinsi ulivyo.
Ndio. Nawapa nini?
Yaani unatupa ujumbe gani sisi watu wa kiume?
Wanaume mtulizane, mambo ni mengi.
Yeye ndio maana alivyo jinsi alivyo.
Ndio.
Umevaa hivyo sexy, mwanaume unavutiwa.
Ndio.
Wewe jinsi ulivyo unajua muonekano wake.
Wanaume wanavutiwa na leo sema. Eh?
Si muonekano. Au mwanaume uvutiwi?
Chako.
Sio kaanza kutafuta muda baadaye uanze kulia tena.
Wewe uvutiwi?
Sema nasikia.
Wewe uvutiwi?
Haya, pumzishaneni.
Dadangu.
Nimjibu swali lake?
Wewe muonekano.
Ya cha kwanza, sipendi kutongozwa ovyo.
Mbona unachimba mkwara kwa
Sikuchimbi mkwara, sikuchimbi mkwara. Cha kwanza.
Sasa mimi nimekaza sasa sipendi kutongozwa.
Yani sipendi kutongozwa ovyo. Kwa sababu wanaume nyie ni wapumbavu sana. Yaani wajinga, kwa sababu ukimuona msichana ameng'aa zake, amependeza, ametupia, baba la baba usione sketi imepita mbele yako. Unafukuzia moto kama jogoo. Kwa hiyo cha kwanza, muonekano wangu mimi unanisaidia chifu. Yaani unanisaidia, kuna mahali najificha.
Mtu anakuwa anakuogopa.
Kuna mahali najificha ni mimi kama mimi. Manake mimi
Kwa hiyo kinachokufanya wewe uvae hivyo ni uchoyo.
ni uchoyo ndio. Asante jaji.
Sasa na wewe ukiwa na uhitaji inakuwaje? Au ndio pia ulivyokuta
Na pira langu mjomba.
una pira lako
Na pira langu la kutuliza shida zangu, na pira langu.
mara ngapi kwa wiki?
Hapa sasa kwa wiki sasa hapo ni mbaya. Wiki sasa nimekuwa kuku.
Inatakiwa utuambie, maana unapoenda unaondoka miezi mitatu.
Mimi nikiwa hata miaka 5 siwazi chifu.
Bila wako likumbuke.
Yaani pira langu sitalikumbuka na wala hata sitasumbua kabisa yani. Sisumbui, yani sinaga kierere.
Wewe pira lako sasa hivi nakusikia.
Halina shida, litulizane tu. Linanijua mwenyewe ni mchoyo, japokuwa nina pira.
You are so good.
Wewe unapoteza watu kwa muonekano, unafukuza watu.
Mimi naamini kwenye maisha kuna kitu kimoja. Alichokupangia Mwenyezi Mungu, hamna binadamu anaweza kukipangua. Wewe ukipita ulikuwa sawa kwangu chifu. Ina maana atakaye kuja yule ndo alikuwa sahihi. Atanikubali nilivyo hata akinikuta nimevaa nguo zimetoboka, zimeraruka. No matter what. What I believe Mungu alichonipangia mimi, hakuna binadamu anaweza kukipangua. Kwa hiyo kama mimi nilipangiwa, hata kama niko vipi, kutongozwa nitatongozwa tu chifu.
Wewe umepanga kuolewa ukifika.
Samahani, yani kuolewa. Sidhani.
Ujioni ukivaa shela.
Hapana bi harusi.
Wewe unaishi wapi? Na unajua na unaishi na watu wengine.
Mimi naishi Arusha, ni mwenyeji wa Arusha, nimezaliwa Arusha, nimekulia Moshi, nikarudi Arusha.
Unakaa nyumbani au unakaa
Nakaa kwangu.
kwako?
Yep.
Kwako kuna shughuli zile ambazo wapangaji mnazifanya kwa pamoja.
Hatujapanga, nimejenga.
Umejenga.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unafikaga muda unafagia maeneo yako,
Kabisa, nafanya usafi, nafagia, naosha kabisa.
vyombo unaosha.
Kwa hiyo
Napika. Na mtoto.
Unaye mtoto?
Na mtoto wa kiume. Yeah.
Baba yake ana umri gani mtoto wako?
Babake ana mwaka na miezi 5 sasa hivi.
Baba yake?
kama wajuzi tu.
Kuna kipindi nilipotea hapa Fyali.
Baba yake yupo?
Yupo.
Yupo.
Ndio.
Upo naye ndo
Hapana, sijaishi naye. Hapana. Na marafiki, so mashosti, na marafiki ambao ni kama ndugu. Huwa mashosti mimi sina.
wale mashosti wa
Hapana, sijawahi kwanza, hata sijawahi kusutwa kwenye maisha yangu.
mashosti.
Naogopa sana. Naogopa.
Unaogopa kusutwa. Kwa hiyo sio mbea.
Naogopa kusutwa sana. Sipendi umbea na yani kwanza mimi ukiniuliza umbea sitokujibu. Wala sipendi kuchangia mada ambazo hazinihusu. Yani unakutana na mtu, shoga yangu, shoga yako hiyo imeanzia wapi? Kwa hiyo mimi au mambo hayo mimi sifagilii kabisa.
Washikaji zako wengi wanakaa jinsia ya kiume.
Washikaji zangu kwanza wengi ni wanaume.
Wote.
Na nikiwa na rafiki wa kike ina maana hana mitikasi ile ambayo mimi ambayo sijui umekaa. Yani kwanza mimi na marafiki zangu hatujawahi kukaa tukamsengenya mtu. Ya watu ambao ni masala zangu mimi hatujawahi kukaa siku moja tukamsengenya mtu. Hivi unajua fulani amefanya hivi, akaenda akakutana na yule pale, akamwambia sijui nini na nini. Huwa tunawaza maisha, unawaza utafanya nini kesho, kesho itakuwaje, kesho yangu mimi. Kwa nini vitu kama hivyo hapo ambapo sisi tunakaa kwenye crew yetu, yani tunapenda kuwaza future yetu, yani tunajiwazia makubwa.
Wewe marafiki wa kiume unawapataje? Maana marafiki wa kike kwa jinsia ya kike kuna saluni, sehemu za kike zile za kukutana. Wewe marafiki wa kiume unawapata wapi?
Marafiki ya kiume ni wengi sana.
Unawapatia ngapi?
Yaani nawapatia tu sehemu yote napoenda mimi na, yani sijui tu nisemeje.
Una vibe.
Yani nikikutana na watu tukivibe, yani tayari we become friends, yeah.
Mkivibe.
Ni msako wa Parimatch Bingwa Season 3 and of course tuko zetu Arusha, Tanzania, Merves Hotel mitaa Philips, na imebarikiwa kwelikweli lijiji. Humu ndani humo kuna kazi, yani kazini kuna kazi. Hapa yuko humu ndani humo kasema yeye hapendi kutongozwa tongozwa, yani kutongozwa tongozwa mchezo hautaki. Sasa mimi nikukumbushe tu ambao unatazama right now, umeona mchongo huu ni Switch, kinywaji fulani hivi amazing, na mimi nakipiga hichi nipate nguvu na nini na mavitamini kama yote. Nikwambie tu sasa, nakwambia hivi, bingwa ni nani? Na bingwa unamjua, ana sifa zipi, anapatikana wapi? Tayari umeshaona mabingwa tulionao hapa. Kuna yule ambaye atakuwa bingwa zaidi, lakini tunaye pia bingwa wa mabingwa. Huu ndio chaguo la mabingwa wote, anakupa boost ya immunity yako, bila kusahau vitamin C na zinki mwilini. Unaijua Switch Community wewe? No. Unaijua Switch Immunity wewe booster? Huyu ndo bingwa wa mabingwa, yupo kitani kwako kuanzia supermarket, kwa mangi unyama zaidi ni kwamba kuna flavor nne tofauti. Unazijua hizo flavors? Nikwambie kwa mfano kama hii kuna orange, hii ndio orange. Alafu kuna lemon na ginger, kuna kiwi, apple, moringa na grapefruit. Just imagine hivi. Jiunge na mabingwa mtangu, kisha enjoy na Switch. Tembelea page yao ya Instagram ya switchdrink_tz uweze kuenjoy. Mbona kama alifungua mtu mlango hapa? Umesema upendi kufanya nini?
Eh?
Upendi kufanya nini?
Hata saizi kumbukumbu za Torati ndugu yangu. Sio humu ndani maswali magumu ndugu yangu. Hebu nifanyie hata kunikumbusha.
Upendi kufanya nini?
Sipendi nini tena ndugu yangu? Eh?
Tongo?
Kutongozwa.
Asante.
Zembe.
Okay.
Feeling like going crazy. Got price tokubali kuonewa daily. Nashangaa watu wanasema I'm acting shady. Siazubani naona viko niko very focused, siko hapa for the games. Na niko honest hata nikiwa on chains. Got my crown to claim 'cause I know I got my aim. Kweli sito play and I never misbehave. Started from the bottom, my producer OP. Tuko kama 'cause yeah ni real G. Tuko moja mpaka sasa year 3. Na sito stop for I'm not here to flee, yeah. Utabai. Oh, sitoboi.
Burudani imetaradadi kipande hiki hapa, na huu ni msako wa Parimatch Bingwa msimu wa tatu. Tuko A Town na nimeona pia kipaji kingine hapa cha kuimba. Sijui atakuwa anafanya muziki, sijui atakuwa ana kipaji tu, mambo kama kawa.
Poa vipi? Kama kawa.
Unafahamika kama nani?
Harley.
Ali.
Harley. Yep.
Spelling kidogo?
Harley.
Nakubali. Msanii wa muziki au una kipaji gani kingine pia?
Ninaimba, nina rap, napiga ngoma.
Acha bwana.
Kiasi chake lakini. Na pia ni makeup artist. Yeah.
Umejiandaa vipi kukutana na majaji pale ndani kwa sababu wanakusubiri pia namba yako ikitajwa utaingia pale kwa ajili ya ule msako wa bingwa?
Si unajua tena tuko tayari hapo hivi kivita cha lango. Niko oji kabisa. Hamna kitu yote inaweza kunifanya kitu yote hapa sasa hii. Unaona? Kwa tuko rede rede hapo.
Swali gani ambalo usingependa liulizwe kwako?
Mimi aulize tu chochote kwa kweli. Nitawapa jibu na wanayo stahili. Kwa sababu mimi niko real, not only from hapa hapa or anything. Niko real yani kila kitu yani cha langu.
Hata mahusiano.
Cha langu.
Unyama tu.
Asi unyade.
Na utamweka tu wazi kama yupo.
Yupo. Yupo anajulikana. Mungu ni mwema.
Ningemuona basi hapa akiwa na kusapoti.
Yuko busy kazini.
Lakini ana full support kwako.
Full support kabisa. Inaeleweka hiyo. Hi.
Oyo.
Oyo. Niaje?
Harley Quinn.
Kama kawa.
Ami ya Boom Shack.
Si ndio? I'm good, babe.
Nikaona macho yako.
Oh.
Macho mazuri unayaficha. Jamani, ungekuwa kama yetu ingekuwaje?
Asante sana, ise.
Yeah, umependeza, you like it?
Thank you. Thank you very much.
Unaishi wapi?
Arusha, Ola City.
Ola City?
Yeah.
What do you do for a living?
I'm an artist. I'm a makeup artist. I sing, I rap too.
You sing and you rap?
Yep.
Nataka kusikia.
Unataka kusikia?
Ndio, kirap yani.
Nikirap.
Napenda sana hip hop.
Oh, I said it, I meant it. I'm a baddie, come and check my collection. I did it, I did it, and I'ma do it, do it till I get the attention. Dripping my zone, spin a minute, but I'm back on the throne. You're waiting for my fall, my music will spin from dusk till dawn. I'm back strong, bro, watch it. Nigga, you cannot touch this. Realest, look at my outfit. Not a cock, but I'm high shit. Najipenda sana vimba, wananiita kama big man. Crazy life, nana big plans. Sicheki tena na makima.
Hey, okay. Nani anakuinspire?
Actually, Rosary.
Rosary.
Rosary, Nicki Minaj.
Yaani ungeniambia ni guess. Ningeguess tu Rosary.
Yeah.
Nimependa flow, eh?
The flow, the way anavyovaa.
Sugar Queen is all the way.
Kabisa.
All the way.
Hivi kwa nini wanamuziki wa hip hop wa kike, kwa nini wanapenda kuvaa kuweka kwenye muonekano wa kiume wakati na wewe kuja kwenye muonekano wa kike?
Eh? I mean, mi sometimes navaga hata nanili kiwanaume kikike, but I don't know. Ina depend na style ya mtu anayopenda, unajua. Vitu kama hivyo.
Inasaidia vipi ukivaa vile kiume?
Ah, si fashion I say.
Kwa sababu wanasema maanake producers au managers ambao wanasaidiaga wanamuziki ni kama wakiwa kama muonekano kama huo ambao umekuja nao, wanaanza sana kuwashawishi kutaka kuwa kwenye mahusiano.
Fashion.
Kwa hiyo ukivaa vile ukawa muonekano kama wa kiume inakusaidia. Ni kweli?
Ah, sijui kwa kuna yani mawazo kama hayo yapo, lakini huwezi jua, unajua kila mtu ana fashion yake, ana fashion sense yake, unaona? Kwa hiyo it doesn't matter, na mtu anaweza akavaa labda hiyo suruali nini ili kujificha na yeye mwenyewe, yani ana feel secure akijificha, or some of us yani we don't care kwa kweli. Unavaa chochote unachokivaa even though you're a rapper or a singer. Yeah.
Are you a star?
Not really yet. Not yet, but I'm an artist ambayo najitafuta.
Ambao unajitafuta.
Yeah.
Talk to me about umaarufu. Kwako wewe, fame, being a star, unaiweza kuielezea vipi? Wewe unaichukuliaje?
Fame is just fame, you know? Yeah, ina
Do you think you can be a star bila kuwa famous?
kabisa. Because what uniqueness do you have? Unajua uniqueness yako ndo inakuweka sehemu fulani. So yeah. I'm pretty sure uniqueness ya mtu ndo inakufanya uwe star.
Okay. Na umaarufu?
Maarufu. Hivyo hivyo tu. Kitu ambacho naamini cha kwanza ni talent, unajua. Talent na uniqueness yako. Yaani unatakiwa uwepo, usio yani kama ama wanamuziki au labda wasanii wa kila siku tunasikia the same flow, the same flow. Unatakiwa uwepo tofauti kidogo. Yeah, ndo nachoamini hivyo. Yeah.
That's nice. You have a boyfriend?
Ah, yeah. I do.
Okay.
I do.
For how long umekuwa kwenye mahusiano?
Actually, he was my best friend for 9 years. Then we started dating. Now we are like 4 years.
4 years.
Yeah.
Oh, anajua kwamba unashiriki
Yeah, anajua vizuri.
na anakusupport fresh.
Hana kwere kabisa.
Au sio?
Anajishughulisha na nini yeye?
Yeah, ni msanii pia. Yeah, ni rapper.
Kwa hiyo manake zile sessions za kwenda studio saa 8 sio tatizo.
Sio tatizo. Kwa hiyo naelewa.
Wewe unafikiri kitu gani ambacho kinapelekea wanamuziki wengi wa hip hop kuacha kufanya mitindo ya hip hop, kufanya kuimba ama kufanya amapiano?
Ah, kwa kweli hiyo kitu kweli mwenyewe inanikera. Amapiano kila siku najua. Bora tu yani stick to what you like, unaona? Mimi napenda kuimba Kiingereza because it's easier for me kuimba Kiingereza. It doesn't matter kama ni amapiano. Amapiano ndio sasa hivi zimeshapigwa sana. Every day amapiano. So we need something different, I think. Okay.
Wewe ni unafanya muziki, si ndio?
Yeah.
Unaamini katika biashara ya muziki?
Yani naamini
What's the difference between biashara ya muziki na muziki na kufanya muziki?
kufanya mziki ni
Wewe muziki wako kwanza unaufanyaje? Unafanya kama something you like ama as business?
I'm doing as something I like na business. Sitaki kujipoteza mimi yani kwa kufanya kitu ambacho watu wengine wameshafanya. Yeah, I want to be something different, somebody different. Yeah.
Kwa sababu hapo unaongelea muziki wa amapiano, it's too much, All that.
Too much really.
Lakini at the same time, kama unafanya mziki wa biashara, then I don't think that would be a problem.
Labda niweke swali hivi. Tunaishi katika dunia ambayo inaendeshwa na amapiano.
Yeah, na mapiano.
Una kama Montana, right?
Yeah.
As a rapper.
VK.
We have so many artists doing amapiano too and vibing to amapiano.
Yeah.
Huenda ndio ikawa njia yako ya kutokea. You don't think so?
I don't believe so.
People change.
I know people change, but I don't believe kama kwa sababu ukipitia njia ya trendset ambayo ni ya mapiano kwamba utatobolea huko huko.
Sikwambii utokee, lakini nakwambia kwamba it's a world. We live in a world of trends.
Exactly.
So let's say for example, sasa hivi ungekuwa tayari you are somebody in terms of mwanamuziki, like ni msanii mkubwa ambaye unajulikana.
Yeah. Ndio.
So amapiano kwa sasa hivi usingeifanya?
Ah, kwa sasa nisingeifanya. At least labda
Yaani usingetaka kwenda na hiyo trend. Let's not only talk about amapiano. Kuna trend nyingi sana. So usingefanya?
Ningefanya kama ningekuwa nimeshirikishwa. Not mimi kama mimi. Maybe amapiano ambayo zile ziko slow. Hizo at least I can do that. Not pangaranganganganga mavitu shazi.
Umeona hizo mabongo funk? Kuna kitu kilikuwa kinaitwa mumble rap.
Yeah.
Unajua mumble rap? It's trap music. Wasanii wengi wa hip hop duniani ikiwa Tanzania pia walikuwa wanaibeza sana ule muziki. But wave ikifika kwamba tunataka uende hivi, you all go.
Unaenda.
Unakwenda.
Snoop Dogg was one of the people ambaye alikuwa anapinga sana mumble rap. Alikuwa anasema Migos, but he ended up also singing trap music. Everyone went to that side.
Exactly.
We have seen wakina Jinako, Fid Q, so many people that walibeza amapiano end up going to that way. So mimi ningependa kukushauri kitu.
Yeah.
If you umeamua kufanya muziki wako kama biashara, upeleke sehemu ambayo pesa inapatikana. Because at the end of the day, it shouldn't be something that you'll be listening at home.
Sawa.
You might have a good hit, but it won't be a hit to others, and they will remain a classic to you.
Exactly. Yeah.
So follow the wave.
Okay, no problem.
Be a surf rider.
Got you.
Okay, aside from music, yeah?
Yeah.
Tuje kwenye mahusiano. Ushawahi kukataliwa?
Hey baby, hey. Shakataliwa.
Kwani ulijibu?
Mbona ulitongoza?
Ndugu yangu. Ilikuwa ni noma.
Alikuwa ni nani jamani?
How did you react to that?
I was like, yo, are you serious? Have you seen me?
Yeah.
You know, kwa mimi nilivyo.
Oh, that still.
Hey, have you seen me?
Can you turn around?
Eh?
Can you turn around? Give us a 360.
Wow.
Wow.
Yeehaw.
Have you seen me? Sasa kwa nini unanikataa? Hey, jamaa baadaye akakaa huko, akakaa akajifikiri.
Can you give us another 360 before?
Balati.
Oh, okay. I'm sorry.
Oh.
Ni nini lakini?
Wewe bwana, mimi anajua kumficha sio mbona mwenyewe.
Aki ya Mungu. Uh-huh.
Yeah, kwa ilivyotokea hivyo niliumia.
So, yeah.
Nikasema sitothubutu hichi kitu tena.
That was the first and the last?
The last time, trust me. Nikasema sasa hivi bora wanifuate, mimi siwafuati tena.
Lakini alikubalia baadaye.
Baada ya miezi.
Baada ya kulia sana.
Bro.
Ama uli give up ndo akaja.
Mimi nili give up nikasema wanaume wako wengi wananitaka sasa kwa nini sasa? Kwa nini nijing'ang'anizie hapo hapo?
Okay.
Inasemekana kwamba wanawake wengi wanaotokea Arusha wanakuwaga mko romantic na nyie.
Ni kweli?
Kwa nini inakuwa hivyo?
He?
Sasa ni kweli.
Ni wewe pia hauko romantic.
I can't.
Mimi nakutanaga na wanawake wa aina gani?
Wait, huwezi kudeka.
Kudeka, nadeka. Sasa si mambo ya ndani lakini kwa outside lazima uwe mgumu kwa sababu watu watakuchukulia easy easy. Unaelewa?
Ugumu mpaka kwa mpenzi.
Wait a minute. Kwa mpenzi wako?
Yeah. Kwa mpenzi mkiwa ndani, deka, fanya kila kitu.
Eh.
But ukiwa nje, yani washikaji. Unaona?
Kwa hiyo kwenda shopping na bwanako. Udeki ukiwa shopping.
Kwa nini deka?
You need to get something.
Nunua vitu hapo.
Kwa hiyo hata kuunga mikono hivi kushikana na kutembea wote haiwezekani.
Nunua mazaga. Inawezekana. Sasa si uamuzi tu.
Kwa hiyo ni kweli hapo watu wanavyozungumza. Wanawake romantic.
Ni kweli kwa asilimia kubwa ninaona ni kweli, lakini kuna ambao pasenti kama 3 hivi Ndio wako romantic.
Wewe unaona mko sawa?
Mimi naona niko oji tu. Itabidi tu akubali.
Yeah? Okay. Sawa. Anyways, thank you very much.
Thank you so much.
All the best.
Thank you. Bye bye.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Imekuwa ni oji chali yangu.
Mbona umetumia muda mrefu sana huko ndani?
Si unaelewa tena yani.
Ukaona unawajaza.
Unajiweka kibad girl, kibad girl.
Unajifanya kama unayo madini. Kama unayo. Kama unayo.
Chali yangu ilikuwa ni vizuri sana.
Unatarajia unatoboa?
Yeah, mimi natoboa na watu.
Jaji gani amekusumbua kweli kweli pale?
Hamna jaji aliyonisumbua kwa kweli, wameuliza maswali mazuri, nimejibu kwa confidence na hakika niko hapo hivi ndichi.
Au kwa sababu kuna hali ya pale umependelewa pendelewa hivi?
Alia, kwanza Alia ni jina la mtoto wangu.
Kweli?
Yeah.
Umemwambia?
Sijamwambia, nimesahau.
Ah, mwambie sasa hivi.
Nimwambie Alia. Alia, my daughter. I have a daughter named Alia and she's 3 years old, just like you. I named her after Alia mwanamuziki and after you. So, yeah.
Hii kuona unarudishia unaondoka nayo.
Mimi nasema nasi umenipa.
Aya, asante. Sawa, ni msako wa Parimatch Bingwa Season 3, tuko Mervis Hotel jijini Arusha. Sawa, mimi nikumbushe tu kwamba Parimatch ndio mchongo mzima. Wana kibao pale, lakini pia wana promotion kubwa ya kwenda Dubenga Dubai, mtu wangu. Hii ndio sehemu ya kwenda kule kwenye tukio lenyewe, na humu ndani kuna Alia, lakini pia kuna mtu mzima Boy Boy na mwanetu kabisa wa Arusha, wanawachefua kweli kweli. Sasa kubwa zaidi ni kulipia uweze kuenjoy. Atayefuata utamwona anapita hapa hapa. Tulia hapo hapo mtu wangu.
Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa. Vita yoyote toshinda, bingwa, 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 bingwa. Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa. Vita yoyote toshinda, bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3 imepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Quantum Infinity, Matangazo App na Star Times.